BaruaYaKocha namba 179, kupata matokeo makubwa, punguza muda kati ya kujifunza na kuchukua hatua. Rafiki yangu mpendwa, kwenye zama ambayo tunaishi sasa, kupata maarifa, kujifunza, kupata hamasa, kupata chochote kile ambacho kinahusu mafanikio imekuwa rahisi sana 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 sana, lakini matokeo na mafanikio yamekuwa madogo sana kwa walio wengi. Sasa tatizo ni nini sasa? Tatizo ni kama kile ambacho mtu anatakiwa kukijua, anaweza kukijua kwa nini watu wapate matokeo makubwa, kwa nini watu wafanikiwe? Na sababu ni moja tu, muda kati ya kujifunza na kufanya umekuwa mkubwa sana. Watu wachukua muda mrefu kujifunza, wanajifunza vitu vingi sana na hawachukui hatua kwa wakati. Matokeo yake sasa ni watu wanakuwa wamebaki pale pale. Sasa kwenye barua hii nimekueleza kwa kina sana ni kwa nini maarifa bila utekelezaji ni mzigo mkubwa sana. Mzigo unafanya mtu achelewe, aogope na mwisho wake asifanye kabisa cha maana. Lakini pia tunaona maisha hayamhitaji mtu anayejua kila kitu, yanamhitaji mtu anayechukua hatua kwa kasi na kujifunza kupitia matokeo. Huwa wanasema unaweza kusoma vitabu vingi sana ukasikiliza ukadili kuhusu kuogelea au kuhusu labda kuendesha baiskeli, lakini hautaelewa, hautajua mpaka uende ukafanye chochote. Kwa hiyo uende ukaogelee, uende ukaendesha baiskeli. Na utakapoenda kuogelea mara ya kwanza utayanywa maji, utakaribia kuzama. Utaendesha baiskeli mara ya kwanza utaanguka, hata umejifunza kiasi gani. Sasa kwa hiyo tofauti kubwa sana kati ya anayepata matokeo na asiyepata matokeo sio kujifunza, bali ni kujaribu kwa haraka, kufanya kwa haraka, kufeli au kushindwa, kujifunza na kuboresha. Barua hii sasa kuna mambo kadhaa ambayo nimeshirikisha. La kwanza, jaribu haraka kadri inavyowezekana. Yaani kabla hujapata taarifa za kutosha, jaribu, chukua hatua. Sawa? Jaribu. Maisha ni mchezo wa majaribio. Kadri unajaribu mara nyingi ndivyo unavyojifunza, ndivyo unavyoelewa, ndivyo unavyopata nafasi ya kuboresha. Ikiwa unasubiri mpaka upate taarifa kamili, mpaka uwe na uhakika wa kila kitu, hautakuja kujaribu, hautakuja kufanya na hautapata matokeo ya tofauti. Namba mbili, chagua msingi, acha kelele. Kwenye hii dunia ambayo sasa kila mtu anaweza kupata taarifa, maarifa, hamasa na mengine mengi, kelele nyingi sana. Yaani katika jambo ambalo unataka kufanya, kuna atakwambia fanya hivi, mwingine atafanya kinyume chake, mwingine usifanye, mwingine kelele nyingi. Sasa unazivukaje hizi kelele? Unaachaje kuyumbishwa huku na huku? Kaa kwenye msingi, sawa? Elewa msingi, chagua msingi, simamia huo msingi. Yaani what are the basics? What are the fundamentals? Ni vitu gani vya msingi kabisa kwenye ile eneo? Sawa? Labda ni biashara. Vitu gani vya msingi kwenye biashara? Pata wateja, wauzie wateja, wahudumie vizuri, lipwa pesa. Hayo ndio ya msingi. Piga kelele, oh, sijui biashara hii nzuri, biashara ile mbaya, biashara hili. What ya msingi ya biashara ni yapi? Ya msingi kwenye fedha ni yapi? Kuwa na kipato, dhibiti matumizi, weka akiba, wekeza. Hiyo ndio basics. Haijalishi sio kitu gani. Kwenye afya kadhalika, nini ya msingi? Kula vizuri, fanya mazoezi, jali afya yako. Kwa hiyo badala ya kuhangaika na maelezo mengi, jua yale ya msingi afu yafanyie kazi yale pale. Ndio yatakuwa matokeo makubwa sana sana kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu, data halisi ni matokeo, sio maelezo. Uhalisia utakaopata unapojifunza, utakuwa na taarifa nyingi, hujui nini kifanya kazi kifanya kazi. Utapata kujua kwa uhakika kwa kufanya. Unapofanya ndio utapata mrejesho, nini kinafanya kazi na nini hakifanyi kazi, kupitia kufanya, sio kujifunza. Kujifunza sana, lakini kama ufanyi hauwezi kujua kwa uhalisia. Nne, okoa muda ndio mali ya thamani zaidi. Unapochukua hatua, unapokuwa na muda mfupi kati ya kujifunza na kufanya, unaokoa muda. Kwa sababu wakati mwingine unapojifunza, ngoja jifunze, unapoteza muda zaidi. Ni sana mtu ambaye kila wakati anasoma akiamini kwamba labda anaongeza elimu, anaongeza elimu, anaongeza elimu, alafu afika mwisho anakuta, mbona kama sikuishi maisha, nilikuwa kila wakati naongeza elimu tu. Sawa, chukua hatua, okoa muda. Tano, maisha sio mtihani, ya nukuu, ni uwanja wa vitendo. Hamna mtu atakuja kuuliza hamna mtihani wa haya maarifa tunayopata sasa, wewe ulikariri hapa, wewe ulijua nini? Umefanya nini? Umepata matokeo gani? Hiyo ndio maisha. Umefanya nini? Na Mwisho wa siku wala hamna mtu atauliza ulifeli mara ngapi, kwamba ulipata matokeo. Ndio la msingi hilo. Sasa ukiwa unasubiri usichukue hatua kwa sababu hutaki kufeli, hautapata matokeo. Ukijaribu ukashindwa ukapata matokeo, watu watasahau ulikoshindwa, watasema matokeo yako makubwa. Kwa hiyo kanuni ya rahisi sana ni jaribu, jifunze, jaribu, kosea, rekebisha, endelea. Pata maarifa, chukua hatua haraka sana. Kosea, rekebisha ulichokosea, endelea. Ukisha elewa hilo, hakuna ambacho kitakushinda. Ingia Tanzania Skills Academy, nenda kwenye barua za kocha, fungua barua hii, isome na chukua hatua mara moja, usisubiri. Ukawa na siku bora kabisa leo rafiki.